Kwa jina naitwa Stephen Daniel, ni afisa utumishi katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, natokea Division ya Utawala na Management ya Rasilimali Watu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema sote katika siku hii ya leo. Pia naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na viongozi wengine wa taasisi kwa malezi bora ya utendaji kazi ambao ndio umekuwa msingi wa ustawi wa taasisi yetu na taifa kwa ujumla. Kiukweli nimefarijika na najisikia furaha sana kuwa mfanyakazi bora wa ujumla miongoni mwa wafanyakazi wengine wote ndani ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka 22/23. Hata hivyo, ofisi hii ina wafanyakazi takribani 1026 na wote wanafanya kazi vizuri kwa ufanisi na ushirikiano mkubwa, na mchango wao ndio umekuwa chachu katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya taasisi na taifa kwa ujumla. Hivyo nawapongeza wafanyakazi wenzangu kwa mchango wao. Kuna vitu vingi vimenifanya kuwa mfanyakazi bora. Kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele katika utekelezaji wa shughuli zangu zote za kila siku, iwe ndani ya taasisi au nje ya taasisi. Pili, kuheshimu, kufuata maelekezo yanayotolewa na viongozi wangu, kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu bora za uendeshaji wa utumishi wa umma. Kwa mfano, kuwahi kazini na kutekeleza majukumu yaliyopangwa kikamilifu na kutoa matokeo kwa wakati yenye ubora unaotakiwa. Tatu, ni juhudi, uvumilivu na kujituma katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kila siku. Nne, ni ushirikiano thabiti kwa wafanyakazi wenzangu wote kutoka idara, vitengo na sehemu ndani ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na taasisi zingine za serikali ambazo tumekuwa tukifanya nazo kazi kwa ukaribu sana. Kwa mfano, Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa namna ya kipekee kabisa, napenda kutumia nafasi hii kumpongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CPA Charles Edward Kichere kwa juhudi na utayari wake katika kuisimamia kikamilifu Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwenye mchakato wa kupata ithibati ya viwango vya kimataifa vya udhibiti ubora, yani ISO 9001:2015. Ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa mchakato huu itasaidia kuboresha utendaji kazi wa taasisi zaidi na kuwezesha kufikia malengo yaliyokusudiwa kama yalivyoainishwa katika mpango mkakati wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa miaka mitano, yaani 21-22 hadi 25-26, na hatimaye kukidhi mahitaji ya wateja na wadau wetu muhimu. Pia itarahisisha katika utoaji wa huduma bora, utambuzi wa wafanyakazi bora na hodari ndani ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Napenda kuwashauri watumishi wenzangu kumtanguliza Mungu mbele kwenye shughuli zao za utekelezaji wa majukumu ya kila siku katika kutimiza malengo binafsi na ya taasisi kwa ujumla. Pia kufanya kazi kwa bidii, juhudi, maarifa na kuwa na hali ya uvumilivu katika utekelezaji wa kazi zao za kila siku. Tatu, kuheshimu na kufuata misingi ya maadili ya utendaji kazi, ikiwemo kuwahi kazini na kutekeleza majukumu yaliyopangwa kwa ukamilifu. Kufanya kazi kwa uhuru bila upendeleo. Tatu, kufanya kazi kwa utaalamu na ufanisi wa hali ya juu. Nne, kufanya kazi kwa uadilifu. Tano, kufanya kazi kwa kuzingatia matokeo, yani result oriented. Sita, kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na kuwa wabunifu katika utendaji kazi wao wa kila siku.